Aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa amesema anaandaa mpango wa kuzunguka nchi nzima kufanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kuwashukuru Watanzania waliompigia kura na ambao hawakumpigia kura kwenye uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana. Akizungumza na wazee wa Chadema kutoka katika jimbo la Ubungo waliomtembelea ofisini kwake eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam, Lowassa amewataka wazee hao kuendelea kukiunga mkono chama hicho kwani kinajiandaa kuchukua dola.
Chadema ni chama kinachojiandaa kukamata dola wakati wote, lakini kazi yetu sasa kubwa ni kujenga chama. Tukijenge chama vizuri. Tuna mipango, tumekubaliana kwenye kamati kuu ya Chadema, kwanza kuzunguka nchi nzima kuwashukuru wananchi waliojitokeza kutupigia kura. Walijitokeza kwa maelfu sana.
Lowassa ametoa wito kwa Watanzania kushiriki kwenye mijadala mbalimbali ya katiba mpya, kwani moja ya kipengele kinachowafanya washindwe kusonga mbele ni pamoja na kutokuwa na tume huru ya uchaguzi.
Hasira ya watu iko kwenye katiba. Kwa tupate katiba mpya mambo yabadilike. Lakini ningetaka tutafakari vizuri zaidi. Kwanza ningetaka mjadala uwe mkubwa zaidi kuhusu katiba. Tunataka nini kwenye katiba? Kwa sababu katiba ile inayopendekezwa bado inabakiza tume ya uchaguzi. Na tume ya uchaguzi kwa kweli walitufanyia mambo ya ovyo sana.
Naye mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Ubungo Enoch Kingunge, pamoja na kumpongeza Lowassa kuhusu kulinda amani ya Watanzania baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, alikuwa na haya ya kueleza.
Sisi wazee tumejifunza mengi kuhusu uchaguzi mkuu uliopita na chaguzi zingine za nyuma. Kwanza, vyama vya upinzani huwa vinashinda katika nafasi nyingi mbalimbali, lakini vinaporwa ushindi. Tunakupongeza kwa kutuletea ushindi mkubwa wa kishindo kwa kura za urais, wabunge na madiwani. Kwa sasa chama chetu kinaongoza katika jiji la Arusha, Mbeya, Dar es Salaam pamoja na halmashauri mbalimbali kama vile Hai, Moshi vijijini, Mombo, Monduli, Karatu na nyingine nyingi. Ushindi huu ni kielelezo cha ushawishi wako mkubwa na upenzi wako kwa wananchi.
Peter Edson, Mwananchi Digital.